Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu mtazamaji, bila shaka mawiki yaliyopita tumeweza kutoa video ya dada yetu Zainab kuweza kusaidika. Anayesoma Markaz Aisha anadaiwa shilingi 21,600 kwa semista tatu zilizopita ambazo kwamba shasoma, na pia anadaiwa shilingi 14,400 kwa semista mbili zilizobakia ili amalize masomo yake na graduate thalith thanawi hapo Markaz Aisha Magorofani. Pesa yote ambayo kwamba anatakiwa alipe ni shilingi 36,000 kama tulivyotangulia kuelezea katika video iliyopita. Ndugu mtazamaji, bila shaka tunatoa shukrani kupita maelezo na tumefurahika sana kwa nyinyi kuweza kushirikiana na sisi pamoja na kichache ambacho kwamba kinapatikana na maisha kuwa ni ya dhiki na tabu zaidi hasa saa hizi, lakini hivyo hivyo mmeamua kichache mnachopata kuwagawanyia wale wanyonge ambao kwamba hali zao zina dhiki zaidi. Na kwa maana hiyo saa hizi nimeweza kupata hizi shilingi 20,000. Bila shaka katika 36,000 anaodaiwa dada yetu Zainab imebakia shilingi 16,000 peke yake ili imalizike fees yake ya madrasa na amalize masomo yake ya darasa la mwisho thalith thanawi na mwisho achukue cheti chake. Masomo yalianza baada ya 6 na sahihi yanaendelea. Nimerudi kwenu nyinyi wahisani na wafadhili wenye moyo wa huruma na wenye ukarimu. Tuhimizane ili tukamilishe 16,000 zilizobaki iwe ni 36,000 kabla huu mwezi kuisha, dada yetu Zainab aweze kurudi kwa masomo yake na aweze kumaliza masomo apate cheti chake. Kumbuka ya kuwa mchango unaotoa bila shaka una faida kubwa kwako. Dada yetu Zainab akimaliza masomo yake na akapata cheti chake, fahamu ya kuwa itakuwa ni sadakatun jaria yako ewe mtazamaji. Na yoyote ambao kwamba atafundishwa chochote kile kidogo na huyu dada Zainab, wewe pia utapata fungu katika maisha yako ya baadaye, utapata thawabu. Ndugu mtazamaji, tunawashukuru wale wote ambao kwamba leo wametufikisha hapa tukaweza kupata shilingi 20,000 hizi, na pia wale wote ambao kwamba wamechangia kwa kile kichache walichokipata, tunawashukuru na tunaomba Allah tabaraka wa taala awabariki nyinyi katika mali zenu, katika familia zenu, na awasamehe nyinyi madhambi yenu, na asiwachukue isipokuwa baada ya kuwaridhia, na waruzukie husnul khatima katika kifo chenu. Na wazazi wenu waliotangulia Allah awaweke pema palipo na wema peponi, na waliokuwa hai Allah awaruzukie mwisho mwema. Na tunaomba Allah tabaraka wa taala awahifadhi nyinyi na kila shari na kila mwenye shari, awahifadhi nyinyi na kila balaa za duniani na akhera, na waamiminie furaha hapa duniani na kesho akhera, kama vile nyinyi mnavyokuwa chanzo cha kufurahika waja wake ambao kwamba ni wanyonge madhaifu. Narudia tena kuomba, narudia tena kuwaomba enyi wahisani na enyi watazamaji, imebakia tu shilingi 16,000. Tukipata watu 16 watakaotoa 1,000 1,000, itakamilika fees ya dada yetu Zainab. Hao pia tukipata watu 32 watakaotoa 500 500, itakamilika fees ya dada yetu Zainab. Bila shaka tulichotoa ni kikubwa na kilichobakia ni kichache. Ni ombi langu tujitahidini kabla ya tarehe 15 mwezi huu hiyo pesa iwe ishakamilika na dada yetu Zainab awe asharudi masomoni kuendelea na masomo yake, apate kumaliza semesta mbili zilizobakia na apate kuchukua cheti chake. Ndugu mtazamaji, Allah tabaraka wa taala apotezi ujira wa yoyote yule atakayefanya zuri. Inna Allaha la yudhi'u ajra man ahsana amala. Allah apoteze ujira wa yoyote yule ambao kwamba amefanya zuri. Na fahamuni ya kuwa jambo analolipenda zaidi Allah tabaraka wa taala ni kumtia ndugu yako Muislamu furaha, na bila shaka dada yetu Zainab atafurahika pindi atakapoona tumemlipia fizi yake na ataweza kuendelea kumaliza masomo yake. Tunaombea Mungu zaidi.
Wale wote ambao kwamba wamechangia na wale wote watakaochangia, tunamwomba Allah tabaraka wa taala, Allahumma ighfir lahum, Allahumma waffiqhum likulli khair, Allahumma barik lahum fi amwalihim, Allahumma barik lahum fi tijaratihim, Allahumma arzuq lahum dhurriyatan tayyibah, Allahumma ighfir liwalidihim warhamhum ya rabbal alamin, Allahumma adkhil as-surura fi qulubihim fi dunya wal akhirah kama hum yudkhiluna as-surura fi ibadika ad-du'afa al-masakin. Allahumma farrij humumahum, Allahumma farrij humumahum, Allahumma ihfadhhum min kulli bala'i ad-dunya wal akhirah, Allahumma ihfadhhum min kulli sharrin wa min kulli dhi sharri ya rabbal alamin. Allahumma ishfi mardahum ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith. Allahumma aslih lana sha'na kullah wa la takilna ila anfusina tarfata ain. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin. La hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Ikiwa hautaweza kuchangia chochote, basi ni ombi letu kwako, changia kwa kuisambaza hii video. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.